JUSTINA asitoe kitu. Ametoa?
Ashatoa. Hebu
Mtu yote mwenye kwa hizo comments anakuwa kwa hizo comments and you're doing that, you are a very wicked man ama a very wicked person.
We are still inside the Royal Spa and Royal Chambers here in Radisson Blu, and with me we have the president of comedy, the one and only Eric Omondi, the CEO. Inaitwaje hiyo betting company?
Inaitwa Betkali.
Betikali. How are you doing?
Kwa sawa?
Uko fiti?
Beti Chalo, bado fungua bet na Beti Chalo.
Beti.
I'm doing fine.
Eh?
Nimetoka kuimba hapo kwa stage.
Umeimba.
Zekole bashile batoto ba Royal Habari, nike ba Royal Chambers.
Eh? Eh? Najua umework na wao. Tell us the experience.
Amazing. Unaona makati zangu zinaweza. Mimi ni brand ambassador wa Royal Harbour, Royal Chambers, tuko hapo Tao, Comet Mall ama Rongai. Kuja huko Rongai utatupata hapo mahali inaitwa Exciting. Yes.
Najua umeenda massage kidogo nini nini.
Mase, no mase.
Experience najua umeguzwa na warembo hapo. Ilikuwaje?
Ilikuwa sambamba mwanangu, na kwamba lile jambo ni lile jambo.
Eh?
Hamna lingine.
Kuna mtu amesema kuwa kwake rahisi mwanzo kwake ilikuwa ngumu kidogo. As for you, how was it mara ya kwanza kufanyiwa massage?
Unajua mimi I'm highly ticklish. Tangu nilikuwa mtoi. Kwa hiyo nikuja hapa ni aibu sana. So mimi massage siipendi sana.
Yes.
So pole pole nilianza kulearn. Juu mimi hata nikilala niguza hapa na nitaenda nini ama nitaweza kucheka ama so but nienda Royal Harbour, wakanipiga massage moja safi sana.
Yeah.
Kama kuna mtu ana need massage kwa hii nini? Kwa hii world ni watu wawili, Ronaldo na Eric Omondi.
Kabisa.
Yes.
Kwa sababu kazi wanafanya ni ngumu. So unaweza advise aje wa Kenya ama watu ambao wanatafuta place ya kwenda kutulia?
Leta wife hii Christmas, leta girlfriend yako, leta mzee, leta mbaba wako. Harbour, as the name suggests, ni royal place. It's a royal place. Yes.
Okay.
Yes.
Before I let you go, after you announced yesterday your betting company, how was the reception?
It was amazing.
How are you doing right now?
I'm doing fine. Nimefurahi sana. Na vile niambia jana, mimi husema alafu na nyamaza naanza kutenda. So from hii wiki tunaanza kufanya job na tunasukuma sana. Yes.
Okay, a message to Kenyans because they were so happy for you and they really want to be part of Kali.
Yes. Thank you. Asanteni sana for supporting me all these years. 18 years sio mchezo. For the online media kunisupport jana, Kenyans, for your congratulatory messages. Mimi pia nawaambia Merry Merry Christmas and a happy prosperous 2026. JUSTINA asitoe kitu. Ametoa?
Ashatoa. Hebu angalia JUSTINA Baida ashatoa wimbo.
JUSTINA SYOKAU delete. Ametoa wimbo unaitwa au.
Ashatoa. Lakini ameruka 2026, ametoa 2027.
Oh, please.
Tuko safe.
Hapana, tuko safe.
Hapo tuko safe. Okay, sawa sawa.
Iko sawa, iko sawa.
Na hawa sasa Royal Harbour na Royal Chambers tuambie nini?
Naambia asanteni kwa kunipatia job. Na mimi nitaendelea kuwauza na nitakuwa brand ambassador mzuri, nitanyolewa hapo, nitamasajiwa hapo. Sio kuuza tu, lazima ukuwe consumer wa hiyo product. So mimi hunyolewa hapo once every week na mimi masajiwa once every month. Yes, na kandwa kandwa kama chapati. Kama ile unga ya chapati. Yes.
Sasa Eric, thank you so much for your time. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year.
Thank you so much. Hala.
Introduce your other boy kijana kwa social media. How was the reception and how did you decide to do that? Why did you decide to do that?
Kuintroduce sio sina anakuanga tu.
Au umempost?
Mimi wewe ndio hujanifollow.
Eh, ulipost huyu mwingine.
Wewe ndio hujanifollow.
Ai si. Mimi naona huu mwaka ndo umemweka.
Oh, ai hata last year, hata the other year. Ninyi I'm paying attention. So si something new na si ati kunini, that is still my boy.
So how's your relationship with your baby mama?
Ndo maana hata sitakangi hizi ma interview sasa juu sasa. That we good. Tuko tu sawa.
Sid, umezungumzia the loss of your friend, late Bayo.
Yeah.
And of course tumekuwa tunaona watoto wake wanakuwa so much trolled now of course, but at the same time you've been so close to the family. What would you actually talk to Kenyans about in regards to hizo trolls wanapea watoto wake online?
Kwanza mi si understandingi mtu tu mzima akikaa behind keyboard alafu unaanza kuongelelea mtoto vibaya ama unaanza kucommentia mtoto vibaya. It means you, mtu yote mwenye kwa hizo comments anakuwa kwa hizo comments and you're doing that, you are a very wicked man ama a very wicked person, and wacha goodness isiwahi kufollow. Una get? Because how mimi mtoto wangu amekuwa ashakuwa hapo before, you know, Kutukanwa kunini. This is just a kid, ajui kitu yote. Sawa sawa. If you are uko mentally stable ama mentally okay, unafaa kutuma message ya encouraging, because hao ni watoto wamepoteza mzazi wao, sana sana mama. Unajua mama ameplay part kubwa sana kwao, and then now you just akili yako unaanza kuja kuongelelea mtoto wa 13 years. Nimekuwa nikiona hizo vitu, mtoto wa 13 years sijui nini. The other boy I think ako 6 7 maybe, yeah. Hiyo kwangu I see it right, because mi ni mzazi, mtoto wangu ashaifanywa the same thing, na tena hata nimeiona tena juzi the same time. Hiyo time unasema nilipost the other boy, niliona the same thing, so ndo nikajua the effect enye ilikuwa hapo before when the stories zilikuwa hapo, and it's not a good thing. Wacha watoto wamourn mama yao in peace, na kama wewe kazi yako ni kuongea negative things, Mungu tu akulaani. Wacha tu niseme wewe ulaaniwe. Yeah.
And what about the conspiracies that are going round, exhumation and stuff like that? What
Hizo vitu zina exhaust mtu akili. Sasa mtu ame rest. I just don't want to talk about those things. Yeah, juu nilisema ndazi avoid, nikae pia mi ni watch, but kwangu si the right thing, ama kwangu si a good thing. Ni trauma hata kwa familia, trauma hata kwa hao watoto wenyewe. Unajua wana grow, siku moja watakuja wakaa hivi waanze kuona, mama yetu alifanyiwa na nini nini nini. Trust me, ita create chuki sana kwa heart za watoi. Iwe wewe ni anti yake, shosho yake ama whoever, trust me, hao watoto wataisahau hiyo kitu. So whoever, I just don't know, but to me sitaki kuongelea sana, but mi sioni vitu zikikaa right. Yeah.
And leo Kodong Klan walijitoa kwa event fulani wakisema kuna disrespect ambao walipewa. Wewe ni msanii, have you ever experienced such? Maybe unafaa uperform kwa event then kitu kama hiyo itokee, and how did you go about it, and maybe what's your take on what they did today?
They did a good thing hapo. Unajua kila sisi wasanii wa Kenya tunafaa kurespectiwa. I think around last year the same thing, around this time pia Willy aligo through maybe I think the same thing na organizers and nini. So mi nishaifanywa hivyo, but nikiwa stage actually. Niliachana tu na mic na nikashuka, kukakuwa na chaos, machupa manini, but I just had to juu we cannot take that. We put in work, a lot of work kwa kitu yenye tunafanya. Yeah.
Okay.
And Mr. Seed, you've said you've worked with Royal Chambers and Royal Harbour Spa. Would you recommend Kenyans to visit them? Because tomorrow I'm win awards. What can you tell Kenyans about Royal Chambers?
Yeah, kujeni hapa na wako na wasichana warembo pia na mavijana pia wanakaa vizuri, so pia mkuje. Yeah, place mimi nimeenda na ukiona mpaka niko kwa launch, it means ni place walinifanyia services fit. Yeah.
And since it's a spa na umesema warembo ni wengi, mtu wako ananga shida pengine ukienda pale spa, hata kama warembo wako ama how it doesn't affect your relationship ukienda spa?
Mi nimeenda ku nini na pia yeye anaendanga massage.
So unaweza enda massage wewe?
Na, wapi?
Masajiwa na dem.
Royal Chambers ama Royal Harbour Spa umeenda massage?
Huko.
Yes.
Si kila mtu akomboka ama nikienda hapo naenda ni kazi ya mtu naenda kupromote.
Yes.
As long as I'm not doing anything ama we are not, unajua pale kama sahi by the I need it, hata ni kama nikitoka hapa ndawashoka wani organize kwa sababu hii mwaka tumekimbia sana, so na need ku
Yes.
Kufinywa finywa.
Yes.
Kukazwa kidogo.
Yeah.
Okay.
Sawa sawa.
I think just talk to your fans and again recommend them.
Yeah, so thank you so much for the support and thank you so much you guys, Trudy and nyinyi wote mnafanya kazi poa by the way. Nakumbuka when you guys launched hii kitu ya online ililaunchiwa. I think during your time nilikuwa nafanya launch. I think hiyo time ndio sasa mlikuwa na hype. Yeah, and it was such an amazing movement, and through that tumeona so many brands zimekuwa made and tumeona kazi yenyu, so mi nawa appreciate.
Thank you so much.
Sawa.
Yeah, though saa zingine kuna wengine hapo wanakuanga mamblena, but mimi na appreciate kwa nyinyi wenye mnaniona hapa nyuma, ni watu wengi sana wana put in hizi kazi. So yeah, much respect. And to my fans, continue supporting me. Next year we have the biggest album, another one coming through.
Okay, when? Which month?
And nawaambia tu.
Okay.
Yeah, so next year tunarudi full force, big collabos across the world. Yeah, so yeah.
All right.
Before I forget, you've mentioned album, and many people are saying they've missed you together with Bahati. In the album, are we expecting a collab of you guys together?
Hiyo idea yako ni noma. Hiyo idea yako tumeichukua. Yeah, so album inakuanga surprise. Yeah, so yeah, ngojeni.
Tungoje. Sawa.
Ndawa involve.
Sure.
Juu pia nyinyi mmekuwa part of my journey since the last album. So this one is the second one. So yeah.
Yeah. All right. Right, thank you so much, Seed.
Nawashukuru sana.
Haya.